Matokeo. Matokeo ni kipindi chenu ambacho kinaletwa na Swahili Talk Radio kila siku mchana saa 6 kamili. Katika matokeo ya leo liko na fursa ya kueleza vitu vingi ambavyo vimetokea wiki iliyopita na vitu ambavyo vinaendelea. Niko na habari kamili za michezo, kutakuwa na habari za wasanii, yani muziki, kutakuwa na habari za filamu na maendeleo ya Swahili Talk Radio. Karibuni sana na kaeni tayari katika kipindi chenu cha Matokeo. Siku ya leo nilikuwa nimewaandalia kipindi. Katika kipindi hiki tokeo la kwanza ni kwamba hapo nchini Ujerumani Mtanzania mmoja ambaye ameshirikiana kuimba nyimbo na Mdanish wameimba mwimbo wao ambao unaitwa Wenu. Wenu ni mwimbo ambao umeimbwa kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya kidogo ya Kidanish. Ina maana Mwafrika mweusi na Mdanishi mweupe wameshirikiana katika mwimbo huo ambao tutawawekea hivi karibuni katika website, yani tutautia katika website, katika Facebook, katika website, kila mtu ataona na kuburudika na mwimbo huu. Ni mwimbo maridadi sana, kaeni tayari katika kusikiliza. Katika mambo ya muziki ninapita hapo mjini Australia ambao nimeongea na kijana ambaye ametokea Uganda. Yeye anajiita Meldy Savalto. Yeye ametengeneza movie moja ambayo amefanya, wanaita sio movie lakini wanaita music video yake ambao anaiita Movie and Wine. Lakini jamaa huyo ni mkali sana, ila ameongea kwa lugha ya Kiingereza na kidogo kaongezea na Kiswahili. Karibuni sana mumsikilize, na pia tutaweka nyimbo yake katika web zetu Swahili Talk Radio, Facebook na web zetu zote ambazo mnakuwa huwa mnazitembelea. Tukirudi katika upande wa filamu hapo mjini Australia, mtu wetu wa kwanza, yani mtu ambaye amejiunga namba moja katika kuingia katika mashindano ya tunzo ambayo inasimamiwa na Swahili Talk Radio, ni kijana ambaye ametokea Burundi. Yeye ni mtengenezaji mkubwa maarufu sana wa filamu ambaye ametokea Burundi. Yeye kwa jina anaitwa kwa jina lake anaitwa Freddy ambaye anaishi hapo Australia, lakini soon mtaona filamu yake, tutaiweka wazi ili muangalie kazi zake na mumjue zaidi na muweze kupiga kura zenu. Swahili Talk Radio, kinachoendelea kwa muda huu, kwa wakati huu, ni bado tuko katika heka heka za hapa na pale za katika kuongelea mambo ya tunzo na kuangalia jinsi gani tutafanya recognition za wasanii wetu wa huku Ulaya ambao wanakuza lugha yetu ya Kiswahili. Ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu kupata recognition kwa kitu anachokifanya. Kwa hiyo tumeona tuchukue fursa hii ili tuweze kuwaonyesha kazi zao wanazofanya ni kazi muhimu sana na kazi zinahitajika, na pia wana nguvu na uwezo mkubwa sana katika kazi zenu za sanaa. Hapa kwenye studio ni Rehema Nkalami, host wenu wa leo katika kipindi hiki cha Matukio. Until then, tutaonana kesho saa 6 ya mchana. Karibuni sana na asanteni kwa kutusikiliza katika kipindi hiki cha Matukio.